Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunapenda kuendelea kukupa kile ambacho kinajiri kwenye meza zetu. Ni wengi mmeuliza kwenye comment kwa kupitia mtandao yetu ya Instagram kwenye ukurasa wetu wa Flora_Nitetee namba 2 pamoja na hapa hapa online TV. Mmeuliza sana kuhusiana na mtoto Sara. Imekuwaje? Kinaendelea nini? Ninapenda niwaambie kwamba tunaendelea kuwasiliana na mama yake mzazi, na kutokana na changamoto za hapa na pale kule kijijini hakuweza kufika kwa wakati. Hivyo tunaendelea kumsubiri tukiwa tunaendelea kumlea mtoto Sara. Mama yake aliwasiliana nasi akisema bado hajakuwa tayari kuja kutokana na changamoto ambazo anakabiliana nazo kwenye familia yake. Tulimtumia nauli ili atakapokuwa tayari siku yoyote aweze kufika. Lakini pia tunashukuru tuliweza kuongea na uongozi wa mtaa wa kule kijiji anachotoka Sara mkoani Kagera, na waliweza kutuhadithia kwa kina zaidi historia ya familia ya Sara pamoja na mama yake. Mtoto huyu ni mtoto anayejituma sana. Ni mtoto ambaye anafanya kazi kama mtu mzima. Hapa tunajiuliza, ni kufundishwa kwa bosi aliyekuwa amemwajiri au alitoka kijijini akiwa anajua kufanya kazi hizi? Mtoto huyu tuko naye kwenye kituo chetu cha kulelea watoto Nifo Hope Center, na alikutana na bibi ambaye amekuwa akiwalea kama wajukuu zake. Amekuwa akimsaidia bibi kazi kama mtu mzima. Lingali pale kituoni kuna watoto wengine wakubwa kumzidi yeye, hata wao wanamshangaa jinsi ambavyo amekuwa akiamka mapema na akifanya kazi bila kuambiwa, na anafanya kazi kwa upendo, na ni mtoto mwenye upendo na watoto wengine. Mtoto huyu hakika amekomazwa kiakili, lakini pia kikazi, yaani anafanya kazi kuliko umri wake. Huyu ni mtoto mzuri sana, ni mtoto mwerevu, ni mtoto anayetamani kujua zaidi ya kile ambacho anakifahamu. Ni mtoto ambaye anatamani sana kusoma. Tunatamani tukutane na mama yake ili tuweze kujua inakuwaje kwa binti huyu asaidike kwenda shule. Mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa makala hii ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ninakuomba usichoke kutusaidia. Mtoto huyu anaendelea kukua na tunaamini kwa sababu alifanya mtihani wa darasa la 4, bado anatambulika kielimu, anatambulika kwenye shule aliyosoma. Hivyo kwa mtu yeyote ambaye anaweza akamsaidia binti huyu aweze kuendelea na masomo, tunaomba ajitokeze. Lakini pia wakati huo tukiendelea kupambana naye, tumsubiri mama yake mzazi ambaye ndiye atakayesema kama anataka mtoto wake aendelee kwenda shule au anarudi naye kijijini. Na hata akirudi naye kijijini, nina imani serikali yetu kusoma ni lazima. Hivyo chini ya uongozi unaomzunguka mama huyu, tutahakikisha mtoto huyu anaendelea na masomo. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, ninaomba tuendelee kumsubiri mama yake mzazi kutoka kule kijijini mkoa wa Kagera. Atakapofika tutajua ni nini cha kufanya, tunaanzia wapi kumsaidia binti Sara. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tukutane na mengi mengine yanayopita mezani kwetu.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu. Nifo Miracle Chai. Hii ni chai inayosaidia kuongeza kumbukumbu, saratani, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, gesi tumboni, kupunguza mafuta tumboni, kupunguza mafuta mwilini, lakini pia inalainisha choo na kuamsha mishipa ya fahamu na kurudisha nguvu za asili. Ina mchanganyiko wa magome ya miti ya nyumbani na kuna chai ya green na brown, na vyote ni bora kwa afya. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora slash Nitetee tu au nifobuild.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Inapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunaambiwa tupende vya kwetu.